Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Tuanze taarifa zetu na taarifa ya tanzia ambapo watu watatu wamefariki kwenye ajali ya basi iliyotokea leo asubuhi sehemu ya Taru, barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Ajali hiyo ilitokea wakati basi la kampuni ya Mash lilipogongana ana kwa ana na lori lililotoka njia yake likijaribu kulipita lori jingine. Watu wengine 22 walipata majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya gatuzi ndogo la Samburu, kaunti ya Kwale. Inasemekana basi hilo lilikuwa likisafiri kutoka Nairobi kuelekea Malindi. Kamanda wa polisi gatuzi la Samburu, Lydia Mambo, alithibitisha ajali hiyo huku baadhi ya waliojeruhiwa wakiruhusiwa kwenda nyumbani.
Wakati ajali ilifanyika, kuna wale wenye walitoka na wale wenye hawakuwa wakiweza kutoka. Kama kulikuwa na mtoto mdogo alikuwa amefunikwa na kiti, tumeng'ang'ana kuanzia kitu kama lisali moja na nusu tuking'ang'ana kufungua hizo makiti ndo tumtoe, na pia kuna kondakta wa hiyo kampani ya basi, huyo pia naye alikuwa amefinywa pale mbele.
Ukifika mahali inaitwa Taru, tukastukia tu gari imeanguka, tuka lose control, tukakuwa absent minded. Ndio hapo tulibebwa tukaletwa hapa hospitali. Yes, at least daktari ametuangalia na ametuambia sasa the best thing tuende hosi zingine tuangaliliwe zaidi.
The driver sustained fractures in the lower limbs and the upper arms, I mean the upper limbs, but is stable. Pia yeye, we are referring to Coast General for further review, fixing of the bones. We have other patients who are chest injuries, sustained injuries to the chest. They are bleeding internally. We've gotten help from St. John's Ambulance, so we are transferring them out to Coast General for thoracic surgery review.
Naam, waliopoteza wapendwa wao tunawapa pole.